Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram bado amezidi kumwandama kwelikweli mwanadada Sishikiki Sikamatiki baada ya Sishikiki kuwa amekuja na madai kuwa kuna mubaba ambaye anamlazimisha kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, kitu ambacho Sishikiki Sikamatiki amekimbilia kwenye vyombo vya dola na kuomba vimsaidie, lakini pia akamwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Waziri Gwajima, wote hawa amewaomba, na polisi Tanzania vile vile amewaomba wamsaidie ili kupata haki yake, kwa sababu yule mubaba ambaye sasa analazimisha kuwa kwenye mahusiano na Sishikiki, baada ya Sishikiki kuwa amemkataa yule mbaba bwana akachukua gari ya Sishikiki kwa madai ya kuwa hiyo gari huyo mbaba akamnunulia yeye. Sishikiki ameenda polisi na kutoa kila kitu, ambapo polisi wakamuita huyo mubaba, huyo mubaba akakataa kwenda kutoa maelezo. Sasa Juma Lokole bwana amekuja huku, ukiachilia mbali na komenti yake ambayo Juma Lokole alidai kuwa Sishikiki anadanganya, yule mubaba alimnunulia gari Sishikiki na hakumpa kadi. Kwa hivyo yule mbaba kuchukua gari yake it means kuwa amechukua mali yake. So Juma Lokole akamuomba Sishikiki kuwa afanye kazi, ajinunulie kitu chake na sio kuhangaika na vitu ambavyo sio vya kwake vya halali. So Juma Lokole amesimama na yule mubaba. Sasa Sishikiki baada ya kuwa amekuja na hayo madai na Juma Lokole kumjibu, bado Juma Lokole ameendelea kumvaa Sishikiki, ambapo ameposti video Juma Lokole akizungumza. Hebu nadhani tumsikilize hapo.
Habari zenu majenzizo. Jamani, sikilizeni, mimi nimeona dada yetu hapo, dada yetu kaposti hapo kwamba analalamika kwamba gari yake imechukuliwa, anaomba Mheshimiwa Rais amsaidie, anaomba Sima Gwajima amsaidie, anaomba jeshi la polisi limsaidie. Tumwambie tu dada yetu kwamba aache kusumbua sasa hivi. Viongozi wa nchi wapo katika mapambano ya kuweka nchi yetu ikae sawa, irudi katika hali ya kawaida. Wana majukumu 10,000 ya kufanya. Hizi kesi ndogo ndogo za mahaba tumalize wenyewe wananchi jamani, tusiwape majukumu makubwa makubwa jamani. Hata hili pia la kuomba serikali kusaidie. Sasa story iko hivi, dada yetu alikuwa na mahusiano na mheshimiwa mkubwa tu, alikuwa na mahusiano naye, tena pika pakua. Umeona katika
Alafu hapa Juma Lokole kuna hizi message ambapo anasema hebu nitumie ile video akiwa na ile gari, na huyu akaja akamjibu kwamba alivyoenda kufanya sajali ile gari yake ya mwanzo si akampa sijui nini hapa amefuta. Anasema huku tajiri akamwambia wauze ili amnunulie nyingine, ndo akamchukulia ile Discovery. Sasa basi alivyorudi akashoboka na gari mpya, alafu kadi hana, kumbe gari ni ya wizi. Anko ana mtu wake anamleteaga video sina, na yeye alikuwa hajiposti sana na ile gari sababu hana kadi. Kilichotokea wamegombana bwana, nasikia katuma watu mbavu zimeenda dukani kuchukua chuma. So hapa hayo ni maelezo ambayo Juma Lokole bwana ameweza kupewa na shabiki huko, nadhani DM huko, kwamba bwana alinunuliwa gari lakini hakupewa kadi. So yule mbaba ameenda ametuma watu mbavu waende wakachukue chuma dukani kwa Sishikiki. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole akacheka kweli kweli na kusema mtume roho yangu. Shabiki akaendelea kwa kusema kwamba sasa bibie anaonaga polisi ndo kwa kukimbilia kaenda eti akamshtaki tajiri kama anaweza vile kupambana naye, kama anaweza vile kupambana naye. So huo ni ushahidi kutoka DM kwa Juma Lokole, ambako Juma Lokole bado anaendelea kumumbua Sishikiki na kutoa maelezo kuwa ile gari ambayo Sishikiki bwana imechukuliwa na huyo mbaba ni gari ya huyo tajiri. Juma Lokole akaja akasema, yani dada yangu unataka kudanganya kweupe unataka kudanganya kweupe.
Habari ya Tanzania, greetings. Nimekaa kimya muda mrefu sana, lakini nimeona leo ni vizuri nije kuongea. Kuna unyanyasaji mkubwa sana unaendelea dhidi yangu ambao siwezi tena kufumbia macho.
Iwaje mtu awe ni mmiliki halali wa mali yake, alafu atoke tu nje mtu atake kuja kumdhulumu huyu mtu mali yake na asiwajibishwe? Iwaje mtu amtake mtu kinguvu na aweze kumnyanyasa na kumtesa kadri anavyoweza na hakuna uwajibishaji wote unaweza kufanyika? Sija kurupuka, nimefuata taratibu zote, nimesha ripoti polisi, na lazima niseme nimepata ushirikiano mkubwa sana kutoka jeshi la polisi. Nimepata ushirikiano mkubwa sana. Sasa hivi ni miezi 4 kesi yangu iko Oyster Bay Police, na sasa hivi kesi yangu imefika Central. Kesi yangu inajulikana. Polisi wamefanya juhudi kubwa sana kupata ushahidi, kupata vielelezo vyote, jalada langu likamilike. Polisi wenyewe wanasikia hasira na huyu mtu kwa sababu amekuwa akimuita kituoni kuja kutoa maelezo, lakini hataki. Amekuwa akifanya kiburi kwa jeshi la polisi. Gari yangu sikupewa. Kabla mtu hajaanza kusema kwamba gari yenyewe ulipewa au ulihongwa, nataka nikanushe hizo habari leo. Gari yangu sikupewa wala sikuhongwa. Nilikuwa na gari yangu Range Rover Evoque, nikaongezea hela, nikanunua gari Discovery 5. Uthibitisho wote, evidence zote zipo polisi, transaction zote zote zipo polisi. Hii gari ni yangu mimi, nina uhalali nayo, ni gari yangu, ni jasho langu. Iwaje mtu atumie uongo tu wa hapa na pale ili kusudi tu mimi nisipate mali yangu, ili kusudi tu mimi nikubali kuwa naye? Mheshimiwa Rais, nakuja kwako na kuomba, ni wewe tu ndio unaweza ukatoa oda huyu baba wajibishwe. Nakuomba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nakuomba mama, ni wewe tu unaweza ukatoa oda yako, huyu baba akamatwe na awajibishwe. Uthibitisho wote upo polisi. Kesi yangu iko Oyster Bay polisi, OCID Abdalla anaijua, OCS wa Central anaijua, kila kitu kipo kwenye faili langu, uthibitisho wote na ushahidi wote. Huyu baba amefanya vitu vingi sana, vitu vingine siwezi kuongea kwenye kamera. Amekuwa akininyima mali yangu kwa muda mrefu sana na wala hawajibishwi. Mheshimiwa Rais, gari yangu ni dhamana ya mkopo benki ya CRDB Bank. Ilifika kipindi CRDB Bank wakanipa maagizo mimi kwamba nikalete gari nyingine kama nahitaji kuendelea na mkopo au nilipe mkopo wao kwa mkopo wote, kwamba gari yangu imepotea tu, imepotea tu, kwa kama nataka niendelee na mkopo nilete gari nyingine. Mheshimiwa Rais, sikuweza kukubali. Nikasema kama gari ikipotea mimi najua bima inalipa. Gari inapoteaje? Kama bima hailipi basi gari ipo ikarejeshwe. Iwaje mimi nateseka kiasi hichi? Huyu baba ameshawahi kuuza habari kwenye media house ya rafiki yake kwamba mimi sina documents halali za mali yangu, za gari yangu, ili kusudi tu popote ninapoenda mimi nisiaminike. Hii inaonekana nimegushi documents, lakini media hiyo niliwawajibisha na wakaomba msamaha baadaye. Na kuomba na kuja kwako Samia Suluhu Hassan, na kuomba utoe oda yako, huyu baba akamatwe. Anashirikiana na mtu anaitwa Mazini kunipotoshea mali yangu. Mheshimiwa Rais, faili langu lina vitu vingi sana. Kuna taasisi nyingi, kuna benki imekuwa involved, kuna TRA iko involved, kuna vitu vingi sana, kuna crimes nyingi sana huyu Mazini amezifanya na zimegundulika na polisi. Polisi ilikuwa very invested kwenye kesi yangu kwa sababu ilikuwa inahusisha taasisi nyingi na kuna vitu vingi sana polisi wamevifumbua na vina uthibitisho, lakini uwajibikaji haujafanyika mpaka leo. Nimeshapeleka barua kwa Mheshimiwa Zungu, nimeshapeleka barua bungeni, nimeshapeleka barua makao makuu ya CCM, nimeshapeleka barua kwingi, nimeshafuata taratibu zote. Mheshimiwa Rais, nimeelekezwa na polisi, fanya hivi, fanya hivi, nimeshafanya kila kitu, lakini bado uwajibikaji haufanyiki. Mheshimiwa Rais, ni wewe tu umebaki kutatua hili tatizo.
Mashalavu akaja akasema Juma Lokole wewe nitakupiga sasa. Yani ni vile uko mbali. Maimartha akaja akasema muwe makini kaka zetu. Huyu anasema leo sishikiki kashikika, wahenga wote hoi. Huyu anasema Juma Lokole una wivu wewe kama mwanamke pu. Huyu anasema kwamba kuna wanaume Hawajui kuachia Mungu, anakuacha kama alivyokukuta. Huyu anasema wewe ungeweza. Huyu akaja akasema kwamba sishikiki sikamatiki, kimemramba. Huyu akaja akasema kwamba ni nani huyo tena ndugu zangu? Huyu akaja akasema Mariamu Swazi kila siku anawaambia msiige maisha. Anasema ndo hii sasa, mtu aliyemsifia mbaba wake akampa gari, leo anatuambia kajinunulia. Haya, karibuni sana, 30,000 tu, mnapata bidhaa zetu bora kabisa. Huyu hapa anasema ila Juma moto wako utakuwa wa gesi, ila wabongo bwana wanapenda anguko la wenzao. Huyu anasema dada wa nani tena huyu Juma? Huyu anasema kwa hiyo Juma unajisikia raha kwamba unajisikia raha akinyanyasika kingono wakati hamtaki huyo mtu. Ila we Juma, ila we jamaa una roho ya husida sana ise. Asijui ni kwa sababu gani. Pia anasema kwamba anafurahia wenzie wakiteseka, si anaona wivu, anawaonea wivu hadi wanawake. Nyie hiyo Juma Lokole huyo hapo.